Na asilimia 75 ya wanawake katika kaunti ya Mombasa wanaofuata mwongozo wa kuwanyonyesha watoto wao maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ya kwanza baada ya kuwazaa. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji watoto duniani katika hospitali ya Bomu iliyoko kwenye eneo bunge la Changamwe kwenye kaunti ya Mombasa, msimamizi wa kitengo cha lishe katika idara ya afya ya kaunti ya Mombasa, Aisha Mohamed Bakari, anasema kwamba asilimia iliyosalia ni ambao hawafuati mwongozo huo. Zura Swale ambaye ni msimamizi wa lishe katika hospitali hiyo ya Bomu anasema kwamba mara kwa mara hospitali hiyo imekuwa ikiweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanawake wanaojifungua wanafuata mwongozo huo wa kuwanyonyesha wanao maziwa pekee kwa miezi 6 kwanza. Kwa upande wao, baadhi ya wanawake ambao wamehudhuria maadhimisho hayo ambao ni ya kuwahamasisha kuhusu umuhimu wa kuwanyonyesha watoto kwa kufuata mwongozo huo wamekuwa na haya ya kusema.
Maziwa ya mama yamekamilika, yako balanced, hayahitaji kuongezwa kitu chochote. Mtoto anaponyonya maziwa ya mama anapata virutubisho vyote anavyohitaji, anapata ile lishe bora ambayo inatakikana kwa ule umri wake na ile afya yake ya mtoto. Kwa hivyo hahitaji kupewa supplement, hahitaji kupewa chochote, kama vile ambavyo tunaona ile maziwa mengine ya mkebe ama yale ya ng'ombe ambapo huwa tunaongeza zile supplements kuifanya ikuwe balanced.
Kulingana na rekodi zetu za hospitali, tuna asilimia 74 ambao wameripoti kuwa wanafanya exclusive breastfeeding, yani ile breastfeeding ambao bila ya kuchanganya maji wala kumpatia mtoto uji kwa miezi 6 ya kwanza mtoto anapozaliwa. Au wengine ambao ni asilimia 26 ambayo imebakia ni watu ambao wengine wamechanganya.
Nilipojifungua mwanzo nilishtuka, manake sikujua itakuwa vipi, sijawahi nyonyesha mapacha tena. Lakini kadri siku zilivyosonga, nashukuru ilikuwa rahisi, nilijua kuwanyonyesha vizuri, wamekuwa wakitosheka na maziwa, na nafurahia nikijua ya kwamba nikiwanyonyesha wanakuwa na afya nzuri, wanakingwa kutokana na maradhi, na pia si gharama kwangu, manake maziwa ipo na wananyonya vizuri.
Na tusonge mbele mtazamaji.